You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii Rema yupo kwenye list ya wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika ambao upande wa YouTube wana total views kuanzia bilioni 1. Kwenye total views kwenye akaunti yake ya YouTube ya msanii huyu ana jumla ya views bilioni 1.1, lakini siku ya jana ameiandika historia nyingine kwenye maisha yake ya kimuziki kwa kazi zake mbili ambazo ni original version, naizungumzia single ya Calm Down na single ya pili ni remix ambayo yupo na Selena Gomez, zote mbili kufikisha jumla ya watazamaji bilioni 1. Nazungumzia total ya kazi mbili. Ukitazama kazi ya kwanza ni ile original version ambayo yupo Rema mwenyewe, ina jumla ya watazamaji milioni 487, lakini single ambayo yupo na Selena Gomez ambayo pia ipo kwenye account ya YouTube ya Selena Gomez ina jumla ya watazamaji milioni 513. So mjumuisho wa kazi hizi mbili zinatengeneza jumla ya watazamaji bilioni 1, na haya ni mafanikio makubwa sana kwa msanii kutokea Afrika kwa kazi yake moja ambayo ameigawa mara mbili kuweza kufikisha idadi hii kubwa sana upande wa watazamaji. Tayari imekwisha kuweka rekodi mbalimbali ya upande wa units kwa nchini Marekani kwa Certified, Portugal na mataifa mengine makubwa tu nje ya Afrika, kuongoza kwenye nafasi 10 za juu nchini Marekani upande wa Billboard Hot 100, lakini pia hata kupata certification mara tatu platinums, and upande wa numbers bado kazi hizi zinafanya vizuri sana kama hivi. So ni total ya bilioni 1 views upande wa Calm Down pamoja na Calm Down remix ambayo yupo na Selena Gomez. Siku zote wanasema kuwa wasanii wanapobahatisha kazi moja kwa na mileage kubwa sana, huwa ni ngumu kuipiku, na hata kama wakitoa kazi zingine ambazo ni nzuri, basi haiwezi kufikia mileage kama hii, kwani hata Master KG kazi yake moja ya Jerusalema mpaka sasa inaongoza kwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 564 kwa kazi moja tu, lakini mpaka hapo hajawahi kufikisha idadi kubwa kama hiyo kwenye kazi zilizofuatia. Na ukitazama kwenye top 3 ya wasanii kutokea Afrika ambao kazi zao zimetazamwa zaidi, single ya Master KG ya Jerusalem inashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Rema na Selena Gomez ambayo yenyewe na milioni 513. Kisha nafasi ya tatu pia ni Rema na single hiyo ya Calm Down ambayo yuko mwenyewe. So bado msanii huyu anazungumzia upande wa rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki kupitia kazi ambayo pia imeweza kuipush album yake Red and Rose mpaka sasa kuwa miongoni mwa album bora kutokea Afrika ambayo inashika nafasi ya pili kwa kuongoza kukaa kwenye chart ya kimuziki ya Billboard 200 mjumuisho wa albums 200 bora kwa nchini Marekani baada ya album ya Wizkid ya Made in Lagos. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.